Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Kiislamu, kila anayeangalia video zetu na kufuatilia da'wa tunazozifanya. Tuko hapa sehemu ambayo tuliwaelezea last week kwamba tulikuwa na nia ya kununua kutoka kwa mzee wetu hapa, karibia tu hapa babangu, kutoka kwa mzee wetu hapa Bwana Kirugo. Bwana Kirugo, sasa hivi tumetoka kwa chief na tumemalizana kwenye malipo, na sehemu ambayo ametuuzia ni hii hapa nyuma. Nataka ionekane kidogo. Hii ndio ametuuzia, hii ndio ilikuwa yake. Sasa tumebakisha hizi mbili tu za hapa nyuma. Hii ndio ilikuwa yake, na kuanzia leo ni yetu, na agreement na document na sale agreement iko hapa. Kama kamera inaweza ikaichukua vizuri iweze kuonekana, itakuwa ni vizuri sana. Ametuuzia shilingi 50,000 na tunamshukuru kwa sababu hajatufanyia uzito na amekubaliana na sisi. Hapa tukimaliza sasa, tunatakiwa kuweka fence hapa na tunahitaji bado kuchukua hizi mbili. Kama Allah amekujalia chochote kitu inshallah, hii ni wakfu, hii ni sadaqatul jariya kwako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake iliyotukufu, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa bithalatha, anapokufa binadamu amali zake zote zinakatika isipokuwa kwa mambo matatu. Awalan sadaqatul jariya, au ameacha sadaqatul jariya katika ardhi, katika dunia. Maana yake kila anapolala katika kabri hiyo Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu na anapata maji ya Jannatul Firdaus. Tunakuombeni kwa ajili ya wakfu ya msikiti tuweze kutuchukulia hizi mbili, imebakia kama 250,000 nafikiri, au sio? Zote mbili. Kwa hivyo inshallah tunasubirini majibu kutoka kwenu inshallah, tushikane pamoja. Nimwachie amiri wetu kwa sasa Saidi, na yeye aseme jambo moja ama mbili.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wallahi hii ni neema kubwa kabisa. Kwanza tumeanza kuendeleza maendelezo ambayo yalikuwa yanaendelea. Tunawashukuru wote ambao walijitolea mpaka tukaweza kununua kiwanja kama hichi. Jambo lingine ili watu wasije wakashangaa Mohamed umesahau, ni ya kwamba kuna wengine pia walikuwa wamechangia katika mchango wao, wakawa wengine wamechanga ya spika na nini, lakini kwa sababu ya sababu sitowezekana hizo spika tutakuwa si wenye kuchukua, kwa sababu tunataka tuchange kwa pamoja, kwa pamoja hiyo pesa ambayo tuko nayo tuongeze ongezee, ndio kwanza tununue mixer inshallah.
Kwa amplifier au mixer.
Kwa hivyo usije ukaona kiwanja imechukuliwa lakini bado spika uliosema tununue hatujanunua, lakini tutanunua inshallah, tutaiweka katika gharama ya mixer inshallah.